Tunaendelea na mfululizo wa masomo ya kutia moyo, masomo ambayo yanatupatia faraja katika ulimwengu huu ulio changamoto nyingi. Ni sehemu ya tatu ya masomo yetu na mada yetu kuu inazungumzia habari jinsi Mungu anavyoweza kubadilisha maisha yako. Na katika somo letu tutaangalia namna ambavyo Mungu yupo tayari kubadilisha maisha yako katika mtazamo tofauti. Na tupitia sehemu ya pili ambayo tuliangalia kipindi ambacho Mungu alibadilisha maisha ya Esther na watu wale Wayahudi. Na tunaendelea na mfululizo wa masomo yetu, na leo tutaangalia katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ile ya 4 na lile fungu la 7. Neno la Bwana linasema, mada yetu inazungumzia habari ya kumlingana Bwana. Kumlingana Bwana. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 na lile fungu la 9 linasema, naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, naye mamaye akamwita jina lake Yabesi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kuzidisha hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Hapa tunakutana na mtu mmoja ambaye alizaliwa na mama akampa jina la Yabesi, na jina la Yabesi maana yake ni huzuni. Wakati fulani katika maisha yetu tumekutana na watu ambao wamezaliwa na wamepewa majina kulingana na matukio ambayo wazazi wao waliwazaa. Kuna mtu mmoja alizaliwa akaitwa jina lake Matatizo, mama yake alimzaa katika kipindi cha changamoto, na yule mtoto kweli aliakisi jina lake. Mara anapata ajali, mkono umevunjika, mara anapata ajali, mguu umevunjika, kwa sababu jina lake limeakisi tabia yake. Wakati fulani mtu mtoto majina na yale majina yanaakisi tabia yake jinsi alivyo. Lakini huyu Yabesi jina lake lilikuwa ni huzuni, lakini hakukubali kuishi maisha ya huzuni. Alimlingana Bwana ili abadilishe maisha yake yasiyo maisha ya huzuni. Na ombi la Yabesi katika maisha yake aliomba mambo yafuatayo. Kwanza anasema kwamba ambayo alifanya Yabesi ombi la kwanza, kwanza alimlingana Bwana. Kumlingana Bwana kwa maana ya maombi. Alinyenyekea mbele za Mungu akimsihi Mungu maisha yake yasiyo maisha ya huzuni kama jina lake lilivyo. Na akasema, lau kama ungenibarikia kweli kweli. Jambo la kwanza ambalo Yabesi aliomba, aliomba Mungu ambarikie kweli kweli katika maisha yake. Yaani maisha yake yasiyo huzuni, maisha yake yasiyo na matatizo, ambarikie kweli kweli. Na jambo la pili ambalo Yabesi aliliomba katika maisha yake, aliomba Mungu amzidishie hozi yake. Yaani apanue umiliki wake, apanue maisha yake katika mtazamo chanya. Na jambo tatu ambayo Yabesi aliomba, aliomba kwamba mkono wako ungekuwa pamoja nami. Aliomba kwamba mkono wa Mungu pamoja naye, ili katika maisha yake atembee katika mkono wa Mungu, mkono wa baraka, mkono wa ushindi, mkono ubadilishao, mkono wa uponyaji, mkono unaookoa. Jambo la nne ambayo Yabesi aliomba, aliomba Bwana kwamba nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Yabesi aliomba mambo hayo manne ya msingi katika maisha yake. Japo kwa maisha yake alikuwa katika hali ya huzuni, lakini hakukubali kuishi maisha ya huzuni. Alimlingana Bwana kwa njia ya maombi, akamsihi sana Bwana. Najua wakati fulani unapitia changamoto ngumu katika maisha, unapitia maisha ya huzuni, unapitia maisha ambayo ni ya uchungu sana, unapitia maisha ambayo ni ya maombolezo, lakini usikubali maisha hayo. Wakati fulani kuna roho fulani na kukumbatia roho ya huzuni, umekumbatiwa na roho ya changamoto na matatizo, na wakati fulani unafikiria kwamba maisha haya itakuwaje, na kila ukipambana lakini unajikuta unarudi nyuma. Unapaswa kumlingana Bwana na kutia moyo kwamba unapomlingana Bwana kwa njia ya maombi, kwa maana kunyenyekea mbele za Mungu na ukamsihi ili maisha yako yabadilishe, kwa Mungu yote yanawezekana. Yanawezekanaje? Ikiwa Yabesi ambaye jina lake ni huzuni hakukubali kuishi maisha ya huzuni, akamlingana Bwana na akamsihi ambarikie kweli kweli, na akamwomba kwamba apanue hozi yake, na akamwomba kwamba Bwana amlinda na uovu ili usiwe katika huzuni yake. Nawe pia maisha yako yanaweza kubadilika endapo utamlingana Bwana. Haijalishi unapitia hali ngumu namna gani, haijalishi unapitia hali yenye changamoto namna gani, lakini yupo Mungu ambaye ukimlingana anaweza kubadilisha maisha yako. Nikutie moyo katika masaa mazuri haya unapofuatia vipindi hivi vya BW Media na BWTV kwamba yupo Mungu ambaye anaweza kubadilisha maisha yako endapo utamlingana yeye kwa njia ya maombi, Ya kujishusha, kwa njia ya maombi ya kufunua mahitaji yako kwake, yupo Mungu ambaye anaweza kubadilisha maisha yako. Katika kipindi hicho tunapofuatilia kwamba tunaye Mungu ambaye kwake lipo tumaini, na unapomsihi kwa unyenyekevu kwa njia ya maombi, maombi yanabadilisha maisha. Na maombi ni kufunua moyo wako kwa Mungu kama unavyofunua kwa rafiki wa kweli. Kwa hiyo unapofunua moyo wako kwa Mungu, ukimweleza ile hitaji lako la kina, haijalishi unapitia huzuni au changamoto ya maombolezo au uchungu fulani, lakini unapomlingana Bwana, Bwana yupo tayari kubadilisha maisha yako. Nikutie moyo, kuna Mungu ambaye unapomsihi na kumuomba yupo tayari kubadilisha maisha yako. Unapoendelea katika maisha yako, kupita changamoto fulani katika maisha yako, usikubali maisha yako yawe katika hali ya huzuni au maisha yako katika hali ya uchungu. Mlingane Bwana, yupo tayari kubadilisha maisha yako. Napenda nikutie moyo na kukuombea ili Mungu aweze kugusa maisha yako unaopitia, hata kama ikiwa huzuni namna gani, ili aweze kuyabadilisha yawe katika hali iliyo njema na hali ya utulivu ambayo Mungu ameahidi kwamba yupo pamoja na watu wake. Tuombe katika ombi. Mungu wetu, Mungu ambaye ni karibu, uliye karibu nasi, upo karibu na kila mmoja wetu, upo karibu na yule ambaye anapitia huzuni, upo karibu na yule anayepitia hali ya changamoto na ugumu wa maisha, na umeahidi katika neno lako kwamba tunapokuwa mbele zako kwa maombi na kwa kumlingana Bwana, upo tayari kujibu maombi yetu. Naomba mpatie tumaini yule ambaye anapitia huzuni, mpatie tumaini yule ambaye anapitia machungu, na uguse maisha yake na kuyabadilisha katika jina la Yesu. Amen.
BWTV, BWTV.